Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, tuko katika madrasa ya As-Sami'un, wenye kusikia. Hili jina la maanisha kwamba hii ni madrasa ya kuwapokea na kuwasomesha wale mandugu zetu ambao hawasikii wala hawawezi kuongea. Na Sheikh Ahmad huyu hapa, yeye ndiye msimamizi wa madrasa kama hii.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mahakika sisi furaha yetu kubwa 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 kabisa ni kufikiwa na Shuraim na kutupa cover up hii ambayo ya kwanza alitupatia imetubusti kidogo, tumepata wanafunzi, na safari inshallah tunatazamia shida yetu kubwa ni wanafunzi na yale mengine tuliyoyataja. Lakini kwa ufupi, Sheikh Abu Shuraim katika mambo ambayo ametufanyia ni makubwa, likiwa mojawapo leo ametupa misahafu, wanafunzi wamefurahia, na inshallah la muhimu zaidi atutangazie madrasa yetu. Tumejificha hapa kwa miaka 10, sisi tuko hapa hatujulikani, lakini baada ya kutokea yeye miaka miezi mitatu iliyokwisha, sasa alhamdulillah tunajulikana. Jazakallahu khair.
Kile ambacho napenda niwaambie tu watazamaji wetu wapendwa, ya kwamba mandugu zetu hawa ambao hawana uwezo wa kusikia wala kuongea, na hata wale mandugu zetu ambao twasema kuwa ni walemavu wa akili, ni mandugu zetu ambao kwamba ni kama wamekosa bahati kwetu sisi. Kwa wale ambao ni familia zao mara nyingi huwaweka majumbani wakawafungia bila ya kuweza kuwapa jambo lolote ambalo kwamba litakuwa lenye kuwapa mwelekeo katika dunia hii. Yaani hufanya kama ni mazuzu au ni kama watu ambao wamekosa bahati, ambapo jambo kama hilo ni makosa, hususan hivi sasa ambapo kwamba alhamdulillah tunaona kuwa wamesimama watu kama kina Sheikh Ahmad ambao wako tayari kuwapokea na kuweza kuwapa kile kile ambacho kwamba anachofaa kupewa mtu mwingine, na wao pia wanapewa. Sisi tuwaona kuwa labda hawa wakisomeshwa hawawezi kushika, wakipewa mwongozo fulani hawawezi, lakini la, kwa uthubutisho wa mzee wetu, na tumeshuhudia kwa macho yetu na tumeona ni namna gani wanavyoshika katika masomo na katika mambo mbalimbali ambayo kwamba ni ya maendeleo. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuendeleeni wakati tunapoangazia yani madrasa kama hizi za walemavu, tanisamehe nikisema walemavu na lakini ndivyo
Naam, sasa ni walemavu wa kuzungumza.
ni kama hivi sasa naikumbuka markazi ya Mama Shamsa ambaye yeye kwa upande wake anawaangalia wale vijana ambao kwamba ni walemavu wa akili, na alhamdulillah tumeona kuwa ameweza kujitahidi kama namna anavyojitahidi mzee wetu Ahmad. Kwa hivyo tunasema tena hivi sasa tuko katika maandalizi ya kuweza kuangazia yani madarisi kama haya, kwa sababu ni wakati mrefu kama alivyosema Sheikh Ahmad umepita na madarisi kama haya hayajulikani, na watoto wako wengi ambao kwamba ni walemavu na bado hatujaweza kuwaleta katika madarisi kama haya. Kubwa zaidi ni wafadhili. Tafadhalini, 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 kama namna tunavyoweza kuyakuza na kuyapa nguvu madaris na marakis ya watoto wa kawaida, basi halikadhalika marakizi kama hizi, ingawa hatuwezi kuita marakis hii sehemu kwamba wanaosomeshwa watoto wetu hawa ni mahali pa kukodisha. Sijui wakitolewa hapa wakikosa kodi wataenda wapi. Kwa hivyo ni lazima wawe na marakis, wajengewe marakis ili waweze kuwakusanya watoto wote wale ambao kama ni walemavu na waweze kupewa elimu kama namna wanavyopewa watoto wengine. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.